Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana kuhusiana na Whozu na Wema kurudiana na Juma Lokole bwana kuposti hii video.
Jamani, alhamdulillahi, siku zote mnanionaga mimi mnafiki, mzandiki, na roho mbaya, penzi hili mimi silipendi. Oh, Juma kalisherekea, watu wameachana. Jamani, sasa niwaambie, jana nyinyi wakati mnaangalia mpira wa Simba fainali na Waarabu hao, mimi huku mama nalihangaikia penzi, mambo yarudiane. Nimehangaika mji mzima kumtafuta Whozu, nimehangaika mji mzima kumtafuta Wema alipo, nikamkuta Wema Kinondoni Mwananyamala, alienda kufanya makeup. Nikaenda pale nikaanza kupiga porojo zangu, porojo zangu, piga porojo zangu. Wema hataki hata kusikia, anagonga gari, anapiga maoni ovyo. Nikamwambia calm down Madam Sepetu, tulia. Nikamwambia Whozu, kaa pale kushoto, kaa mbali Wema kwanza sikuone. Basi storia ni ndefu sana, mtasikia kesho kwenye Mashamsham, mtaelezea kwa ufupi tu. Penzi limerudi jana. Shahidi, asante sana Masha Love jana kwa kuja kuongea na Wema Sepetu, mambo yamekwisha. Asante sana Bonita Mlanzi, mambo yamekwisha. Asante Bite wa Wema, Mungu akubariki, maana hizi njama tumecheza wote.
Sasa komenti za watu ni nyingi, kama huyu hapa anasema mtihani kwa kweli siku hizi haramu inapambaniwa isee.
Asante sana na dada yangu mmoja hivi, jina lake anaitwa nani?
Allah tupe akili, vinginevyo tutaangamia na huu ulimwengu tuliopo bila msaada wake Mungu.
Mbona kama nimemsahau? Anaitwa Rehema. Asante da Rehema, Mungu akubariki sana kipenzi changu, nakupenda sana.
Anasema kwamba bila msaada wake Mungu wetu, walai hata vizazi vyetu vinaweza dhani kuwa huu ndio mwenendo wa maisha uliopangwa tuishi.
Hawa watu wamesharudiana na mimi ndio nimewapatanisha. Sasa je, haya mtapata nafasi ya kunicheka? Hamwezi kunicheka abadan. Mimi ndio naitwa Lokole, gwiji la Dar es Salaam.
Zinaa, uzinzi vinahalalishwa bila haya, tena kwa watu ambao pengine Allah amewajalia nguvu kubwa ya ushawishi na umaarufu.
Nikitaka kuyabomoa nayabomoa, nikitaka kuyajenga nayajenga. Thank you.
Anasema lakini pamoja na neema walokuwa nayo, badala ya wao waitumie hiyo nguvu katika kujenga, wao ndo wamekuwa mstari wa mbele kubomoa utaratibu. Lengo lao kubwa ambalo kwamba lengo ambalo lilikusudiwa na kwamba wao ndo wamekuwa mstari wa mbele kubomoa utaratibu na lengo ambalo lilikusudiwa na Mola wetu. Vipenzi vyetu tuwe tukijitafakari mienendo yetu. Hakikisha katika mapambano yako unaopambania yasije kukutia katika hatia na mwishowe ukajikuta unapambana au unapambania mambo yasiokuwa na faida yoyote yale. Zaidi usipojiangalia basi utakuwa unajibebesha mizigo ya dhambi zako mwenyewe na za wengine, ambazo badala ya kuambizana ukweli hii njia sio sawa, lakini ndo kwanza unashiriki katika hilo, pengine unajua kabisa kuwa hilo sio jambo zuri na ni machafuko mbele ya Mola wetu mlezi. Anasema kuna muda tujitafakari jamani. Unaweza kuona kama mambo yako hayaendi sawa au huna bahati, kumbe katika hayo yote mambo huwezi jua, huenda Allah hapendezwi na unavyoishi. Anasema kwamba hivyo anahitaji uishi katika njia iliyo njema ili uweze aweze kukushushia heri na baraka zake nyingi kwako. Vipenzi, haya maisha ya baadhi ya watu maarufu, hakikisha unapoyaona basi ishia kuyaona tu na usige pasi na kuyaoanisha na kutambua, je, ndivyo uhalisia na lengo la kwamba ndivyo uhalisia na lengo la Mola wetu. Anasema kwamba anataka tuishi hivyo au tunakuwa tunaangamia tu na kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wamepata hasara mbele za Mola wetu. Ukiona anafaa basi iga huo mfumo, ila ukiona hayafai basi jipe muda na watoto wako na muyatumie mafundisho kama mfano usiopaswa kuiga. Anasema na hayo na kwamba na hayo yote peke yetu hatuwezi bila msaada wake Allah. Anasema tuwe wenye kujitambua na kumwomba Allah atuhifadhi sisi na familia zetu, maana huu ulimwengu uliojaa fitina za waziwazi, anasema kwamba sio mzuri kabisa. Haya, tuwe na siku njema, Allah tuhifadhi sisi na familia zetu. So hapa watu wamepongeza sana fakti, mwingine fakti, mwingine fakti. So ndivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Ise Juma Lokole wewe sio mzuri kabisa, kweli kabisa, unampatanisha Wema na mtu hohehahe. Whozu kaona Wema Sepetu katoka na pesa Kenya, anamchuna kisha anamkimbia shwa. Huyu akaja akasema mimi ndo maana siingiliage haya mambo ya watu wanaolala uchi kitandani, kitanda kimoja. Kaa mimi sitaki aibu za rejareja. Haya ni usu kabisa.
na kuwa mtazamaji tu. Yakasa pia kwamba anasemaje? Yakasa kwamba hiyo ndio inatakiwa, mungekuwa mnafanya hivyo mbona tungependana sana, lakini utabiriki wengine unawachukia kama Jux, sijui kwa vile hakukualika ndio maana unamsema kwa maneno machafu. Anasema kwamba na mimi ukimsema Jux na Priscilla sitakuacha. Kwa sababu kwamba kwa hiyo akajitwisha tena zigo lake alilosema kuwa kalitua kichwani. Hii ndio inaitwa usinene ukamala. Kwa sababu kwamba hii noma kweli kweli. Harmonize huyo nyuma ya Juma. Ila Juma Lokole we ni mbea bwana. Kwa sababu kwamba ukute yakaja akasema pia kwamba hawakuachana mnatupanga tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo amejitwisha tena zigo lake, kwa sababu kwamba nina wasiwasi na kurudiana kwao kupitia wewe Juma Lokole. Kwa sababu kwamba waachane tu, kila siku wana solve nini sasa, halafu hawaoani. Huyu akaja akasema pia kwamba amuoe sasa, sio kwamba sio mnamchosha tu mdada wa watu. Yakaja sasa pia kwamba penzi kama mchezo, vijumbe kwamba vijumbe kibao. Anasema mimi siwapendi bwana. Kwa sababu kwamba mimi nataka uyabomoe tu hasa ya kichwa mviringo. Kwa sababu kwamba shida yako habari zako zina uongo, japo unatufurahisha. Hata ukiongea kitu tunaona uongo hata kikiwa cha ukweli. Jitahidi sana ulete umbea wa kweli ili tukupende zaidi ya hapo. Unatudanganya sana Juma. Kwa sababu kwamba zigo limerudi tena kichwani. Sisi sasa si waoane jamani. Wanachezeana mpaka lini? Anasema kwamba na mizigo yao. Maana inavyoonekana wote wana mizigo mizito, wana mizigo mizito na wanaonana wote ni mizigo tu.